Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwendokasi TV, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu na nikukaribisha tena kwa mara nyingine. Najua bado tupo katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka, ndo vile watu kutoka na marafiki, familia, kwenda kula bata sehemu mbili tatu. Ni sehemu ya maisha yetu unajua. Inapofika siku kama hizi za sikukuu ni siku za kusherehekea, kufurahi pamoja ndugu jamaa pamoja na marafiki. Lakini kama unakumbuka hata katika story ambazo zimepita, nimekuwa nikikuambia na kutakia heri ya Pasaka, lakini tunazidi kuwekana sawa, tusiweze kufanya vitu ambavyo tusherehekee sikukuu kwa amani na utulivu. Kama wale wanywaji wa pombe, basi tusinywe kupitiliza ili kuweza kuepusha mambo mengine kama ajali, vurugu. Kuna taarifa ambayo nimekuletea si nzuri kiasi kikubwa, kwa sababu ni ajali ya gari ambayo imetokea kule Arusha. Ni ajali ambayo tumeweza kupoteza ndugu zetu, watu ambao tulikuwa nao, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wameweza kufariki dunia baada ya magari mawili kugongana. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba sababu za ajali zimefahamika ni sababu gani, kwa eti kwamba labda ni mwendokasi, hapana. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa taarifa ambazo zinasemekana kwamba sababu kubwa ni magari yamegongana na yote yalikuwa yapo katika spidi ya kasi mno. Ndio maana nakwambia kwamba tunapokuwa tunasherehekea sikukuu, basi tusherehekee kwa amani na utulivu, tusiweze kusababisha vitu vingine ambavyo vilikuwa si vya lazima lakini vimetokea. Kwa ni taarifa ambayo imeumiza watu wengi sana baada ya picha kuanza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na tulipofuatilia tukaambiwa kwamba ndugu zetu wamefariki dunia. Unaambiwa kwamba ajali imetokea, ni ajali mbaya sana kiukweli, kwa sababu hata ukiangalia hapa katika picha magari, yani gari kioo cha mbele kile kimelika hatari, baadhi ya watu wamelala pale chini. Tunaambiwa kwamba ajali imetokea mbaya eneo la Oldonyo Sambu, kilomita 25 kutoka katika mji wa Arusha, na taarifa za awali ambazo zimepatikana zinasema kwamba watu 8 wamepoteza maisha. Taarifa za awali zinasema watu 8 wamefariki dunia. Kwa hiyo ni jambo la kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa kauli thabiti katika safari yao ya milele ambayo wameenda katika makazi yao ya milele, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu akafanya makaburi yao basi yawe ni makaburi yenye nuru. Unajua unapofika katika story kama hii ya kifo, kiukweli huwa inaumiza sana. Unajua baba au mama ametoka nyumbani, ameaga familia, naenda sehemu fulani nitarudi. Familia inakuwa inamhitaji na inajua anarudi, lakini ndo vile mama baba, hata kama ni kijana ambaye hajawa na familia, bado familia yake kule inakuwa inamhitaji. Sasa zinapokuja taarifa kama hizi huwa zinaumiza sana kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni jambo la kuwaombea tu ndugu zetu wapumzike mahali pema peponi. Kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza wapendwa wenu, tunapenda kutoa pole na Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho mtakuwa nacho. Unajua kuondokewa na mpendo wako usikie kwa mwingine. Yaani msiba usikie tu kwenye gazeti, kwenye redio, usikie tu sehemu, uone Instagram, lakini usikukute, asikwambie mtu. Ni kitu ambacho huwa yani kinachukua muda sana kuzoea. Ulizoea kucheka naye, ulizoea kupigizana naye kelele. Kuna muda hata tunapigizana kelele na ndugu zetu, lakini namna ambavyo tunapigizana kelele zile zinaleta upendo ndani yetu. Tunaweza tukawa tunapigizana kelele za upendo, tunaweza tukawa tunafokeana kwa upendo ili kujenga, kufanya kilicho bora. Sasa yule ambaye uko unapigizana naye kelele, unacheka naye, unafurahi, leo hii unaletewa taarifa kwamba kuna ajali ya gari zimegongana, mpendo wako amefariki dunia. Kiukweli kinaumiza sana. Wanasemaga mara nyingi labda itokee kifo umuuguze mtu, si ndio? Umuone anaumwa kabisa, unasema kabisa fulani alifariki lakini nimeuguza. Ila kifo cha ghafla huwa kinaumiza sana. So tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wapumzike mahali pema peponi, na tuko pamoja na wale ndugu zetu ambao wametokewa na msiba huu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Muda huu wa Tanzania tunalia kwa kupoteza ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, wapendwa wetu, lakini pia kuna baadhi ya ndugu zetu pia wao wamepatwa na maafa makubwa sana kule nchini Sri Lanka, na ni milipuko ambayo imefanya watu wengi sana wamepotea. Yaani ni milipuko ambayo imeondoa zaidi ya watu 207. Taarifa ambayo wameshare Clouds TV kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao wanatumia @CloudsTV, wameandika kwamba wameposti video ya watu ambao wapo kanisani, wengine wanatembea tembea maeneo ya kanisani ambapo milipuko hiyo imetokea, na wakaandika kwamba watu 207 wamefariki dunia na wengine 450 wamejeruhiwa kutokana na milipuko iliyotokea katika maeneo tofauti tofauti nchini Sri Lanka. Milipuko 11 iliyotokea asubuhi ya Pasaka ya leo katika makanisa ya Negombo, Batticaloa na Colombo. Milipuko mingine ilitokea katika hoteli za Shangri-La, Kingsbury na Cinnamon Grand Hotel. Upelelezi unaendelea kujua wahusika wa mabomu hayo. Tayari waliojitoa muhanga wamefahamika kwa picha zao katika baadhi ya maeneo. Inaaminika waliojilipua wametoka katika kundi la Waislamu wenye imani kali na Tayari watu 7 wanashikiliwa na polisi. Usalama wa taifa wa Sri Lanka umeitisha kikao cha kiusalama na kiongozi wa nchi hiyo amelaani vikali kitendo hicho ambacho kinahusishwa na mgogoro wa kidini, kitu ambacho kimekuwa si kizuri. Unajua nchi za wenzetu kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa na itikadi za tofauti, wamekuwa wakiua wenzao. Kama unakumbuka pia hata New Zealand ilitokea, watu walikuwa msikitini pia walitupiwa bomu, walifariki watu wengi sana. Lakini pia tumeona leo Sri Lanka watu wameenda kuna ni kuweza kusali katika ibada ya Pasaka, lakini pia kuna baadhi ya watu wameenda wamefanya vitendo ambavyo si vizuri. Sidhani kama kweli mtu ambapo anakuwa anaamini katika imani ile ya dini ya kiukweli kutoka moyoni na kumwamini Mwenyezi Mungu anaweza kufanya vitendo kama hivi. Ni watu ambao wanakuwa na itikadi ambazo si nzuri na siku zote zinakuwa hazifungamani na dini. Ni wale watu tu ambao wanakuwa na imani si nzuri, na tuombe kwa Mwenyezi Mungu tu ndugu zetu wapumzike mahali pema peponi na afanye makaburi yao yawe ni yenye nuru, aweze kuwaondolea adhabu ya kabri, kwa sababu kifo kisikie kwa mtu mwingine. Bado tunaendelea kuwa katika majonzi. Unaona kuna watoto wadogo ambao walienda pia kuabudu, wamepoteza uhai wao bila kuwa na hatia yoyote. Unajua vitu kama hivi vinapofika, yani ndio pale ambapo tunaendelea kuombea nchi yetu izidi kuwa na amani, kwa sababu kuna muda mwingine unasema kwamba vita kitu gani, lakini inapofikia sehemu kama hii au sijui vurugu kitu gani, mabomu kitu gani, kiukweli si jambo zuri sana, sikwambie mtu. Kuna watu ambao wanapoteza maisha bila kuwa na hatia yoyote. Tuombe tu kwa Mwenyezi Mungu ndugu zetu wapumzike mahali pema peponi, lakini inaumiza kiasi kikubwa, inaumiza sana sana sana, inaumiza. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia na shukrani sana kwa wote ambao mmeendelea kuwa na sisi. Mwenyezi Mungu atawalipa heri. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu na usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata habari.
Okay, so got out of Shangri-La, went to Cinnamon. There is another explosion that happened at Cinnamon. Obviously something's going wrong. You can see like black dust everywhere. Stay the hell away from that entire area. Like, honestly, it's insane. Let me know what's going on.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV.
Then you leave me in this
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.